Wanawake feminine, nini ambacho kinakufanya wewe usiwe na furaha? Nini ambacho kinakuzuia wewe usiwe na furaha? Lakini wengi wenu imeonekana asilimia kubwa mmesema pesa, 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 pesa hakuna. Hata TikTok kwenye comment nyingi sana mtu anasema nashindwa ku level up kwa sababu sina pesa, nashindwa kujipenda kwa sababu sina pesa. Swala la pesa limekuwa ni issue kubwa sana ambayo inawakwamisha wanawake feminine kuishi vile wanavyostahili. Tutaongelea money mindset, jinsi ya ku reprogram ufahamu wako kuhusiana na swala zima la pesa ili uelewe nini kinachokufanya wewe unakosa pesa. Hakunaga mwanamke fukara, ni kwamba hujaamua kutumia ile power ulionayo kama mwanamke feminine. Mpaka mwisho wa hii video utakuwa umeshaelewa jinsi gani ya kushifti huo ufahamu wako kuhusiana na swala la pesa. Utaelewa nini cha kufanya, utaelewa jinsi ya kufikiria, utaelewa kwa nini masikini wanaendelea kuwa masikini, matajiri wanaendelea kuwa matajiri, ya kushifti mindset yako ili uattract, uvutie pesa zaidi kwenye maisha yako. Hii nilishafundisha kwenye kozi ya manifestation ya awamu ya kwanza. Mafunzo ya manifestation yataanza tena hivi karibuni. Hapa nitaongelea kwa ufupi. Kama unataka kujifunza kuhusu manifestation, usisite kunitafuta. Mawasiliano yatakuwa chini kwenye description, moja kwa moja WhatsApp, ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Kitu cha kwanza lazima ujue pesa ni nini jamani. Cash, pesa, money ni nini? Unatafsiri vipi swala la pesa? Kwa ufupi, pesa ni nguvu, pesa ni energy, pesa sio makaratasi, ni kama tool au kifaa au kitu ambacho kinakusaidia kupata kitu ambacho unakihitaji. Ni either unataka kununua simu, unataka kununua gari, unataka kwenda vacation. Kuwa na pesa itakusaidia wewe kununua kile kitu ambacho unakitaka au kukifanyia malipo. Inamaanisha ukishapata unachokitaka, of course unapata furaha. Ukishapata furaha unakuwa free, unapata freedom. Hata kwenye wale ambao wana level up, uko kwenye mahusiano na mwanaume fukara, umemwendekeza kwa muda mrefu, hakuhudumii. The moment unaamua kuchange na kumuonyesha kwamba hichi sio kitu ambacho ninastahili, make sure unakuwa na freedom. Una uwezo wa kuanza maisha yako na kujisimamia wewe mwenyewe, iwe ni mwanaume fukara au iwe ni mwanaume mwenye pesa. Ukiwa na chanzo cha pesa cha kwako ambacho kinakusaidia kujikimu au kupata furaha ile ambayo inatokana na kununua kile ambacho unakitaka, of course hamna mtu ambaye atakusumbua. Utaweza kujisimamia, utaweza kusema hapana, utakuwa na mipaka kwa sababu hautabembeleza mwanaume. You are the prize. Ndio maana tunasema kila siku usideti mwanaume ambaye hana pesa, kwa sababu wewe kama mwanamke energy uliyoibeba ndani yako ni pesa tosha. Kwa hiyo hauwezi kushare nyumba moja au kulala na mwanaume ambaye hana hata ile mentality ya kuprovide kwa ajili yako. Inamaanisha utanyonywa nguvu, unashangaa mwenzio mkiachana yeye anatajirika, wewe umebaki pale pale, kwa sababu wewe mwanamke ni chanzo kikubwa sana cha pesa. Pesa iko ndani yako. Wanaume wanatajirika kwa kulala na wewe. Lazima uwe na ufahamu mzuri kuhusiana na pesa, lazima uwe na mahusiano mazuri kuhusiana na pesa. Usipokuwa na mahusiano mazuri na mentality sahihi kuhusu pesa, unashangaa hata hizo unazopewa hauna ulichokifanyia. Unapata pesa unaenda kutengeneza kucha sijui 300,000. Niliona TikTok video, mwanamke alipata mwanaume ambaye ana pesa akamtumia milioni kadhaa. Yule mwanamke nakwambia akaenda akatengeneza kucha sijui 300,000, akatoa rafiki zake wote out, akawalipia bills, sijui akanunua pochi, sijui akanunua nini na nini. Anashangaa kesho yake hana hata pesa. Anarudi tena kwa yule mwanaume ambaye alimpa pesa, ameshaondoka, amesha sijui mblock, yani inakuwa vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu gani? Mindset yako na pesa ni ya hovyo. Kwa hiyo hata haijalishi utapata kiasi gani cha pesa, kama hautakuwa na ufahamu mzuri kuhusu pesa, pesa haitakaa kwako. Hata kama mwanaume mwenye pesa utanyanyasika. No, hauwezi kunyanyasika kama una mindset nzuri ya pesa, kwa sababu utatumia hizo pesa zake kutengeneza pesa zako, kuzalisha pesa zako kiasi kwamba hautamhitaji yeye. Ukishafahamu pesa ni energy, na energy ambayo inazunguka ndani yako wewe kama mwanamke, nikimaanisha feminine energy, wewe ni mpokeaji. Feminine energy inahusiana na kureceive, kupokea. Hauwezi kutoa kama haujapokea. Kwa hiyo wanawake wote mnaolala na wanaume mnawaonea huruma. Unalala na mwanaume sijui kwa sababu anacheka, sijui ana nywele nzuri, sijui kitu gani. Baadaye unatengeneza depression, unatengeneza trauma, kwa sababu hiyo sio asili yako. Lazima upokee ndio utoe. Pesa haiwezi kukaa kwako vizuri kama mwanamke endapo hautakuwa na feminine energy ya kupokea, kwa sababu pesa of course ni energy, inahitaji uiruhusu ije kwako, uiruhusu uipokee. Kwa hiyo kama una masculine energy, yani wewe ni mikiki mikiki, yani wewe ni una chase, unafukuzia kila kitu, na sio kwamba unavutia, una attract.
Of course wewe sahau kuhusiana na kupata pesa au kuvutia pesa au kuzungusha pesa kiurahisi. Wewe kila kitu kwako kitakuja kwa kutumia nguvu na sio asili yako. Lazima ujue jinsi ya kuwa mwanamke feminine. Ndio maana ya lengo la sisi hapa Ulimwengu wa Ufeminine, kuhakikisha wanawake wale waliozaliwa wanawake na wanataka kuishi kama wanawake waenjoy yale matunda ya kuwa wanawake. Lazima uanzie kwenye kuwa feminine ili uweze kuishi kama mwanamke unavyostahili kuishi, kuanzia maisha yako kuwa marahisi, kuanzia kupewa vitu, kupokea, kuishi soft life. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha maskini wanaendelea kuwa maskini na matajiri wanaendelea kuwa matajiri ni mindset kuhusiana na pesa, imani kuhusiana na pesa, beliefs kuhusiana na pesa. Kama wewe unaamini pesa ni ngumu kuja kwako, of course kile unachokiamini kwenye ufahamu wako ndivyo maisha yako yanavyokuwa kwenye uhalisia. Yaani hakunaga opposite. Ukiangalia maisha yako ya sasa hivi, kama unateseka, sijui kama una furaha, kama uko happy, basi hiyo ni definition au ni reflection, ni utambulisho wa vile unavyofikiria, mindset yako na mawazo yako ya kila siku. Kwa hiyo usijiulize mchawi nani, usijiulize kwa nini mimi sifanikiwagi, sijui mbona mimi nafukuzwaga kazi, sijui mbona mimi sijawahi kupata hichi na hichi. No, wewe elewa kwamba hicho ni kitu ambacho kiko kwenye ufahamu wako, hizo ndo imani zako ulizonazo. Kwa hiyo inakuja kwenye uhalisia wa maisha yako, ndivyo utakavyoishi vile unavyoamini, vile unavyofikiria. Kwa kama unaamini pesa ni ngumu, pesa haiji sijui chini ya mti, pesa haidondoki, fanya kazi upate pesa, hakunaga pesa ya bure, hakunaga kitu cha bure, hauwezi kupewa kitu bila kutoa kitu, sijui hauwezi kufanya nini. Ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Yaani haitakuwa opposite ya kile unachokiamini au kile unachokisema. Kwa hiyo hakikisha kile ambacho unakiamini, imani yako kuhusu pesa inaendana na aina ya maisha ambayo unayataka. Kama unasema pesa ni ngumu na unataka pesa iwe rahisi kwako, change hiyo imani. Anza kusema wow, pesa kwangu inakuja kirahisi. Nafurahi sana kwamba kila siku natengeneza pesa ambayo inanifanya niishi vile ninavyotaka. Ndio maana maskini wanaendelea kuwa masikini kwa sababu ya imani zao kuhusiana na pesa. Mtu anakwambia Januari ni ngumu jamani, Jumatatu ni ngumu, hamnaga mauzo, hamnaga nini. Hizo ndo imani zako na ndivyo itakavyokuwa kwenye uhalisia. Kitu cha pili, uoga wa kutumia pesa. Jamani, pesa kama tulivyosema ni energy. Inahitaji kufeel upendo, inahitaji kufeel ina mahusiano mazuri na wewe ambaye unaihitaji. Kama unaogopa kutumia pesa, unategemea pesa ije kwako, ikae hapo na hautaitumia. No, ukweli wa pesa ni kwamba ina flow, inazunguka. Pesa inakuja, inatoka, inakuja, inatoka. Jifunze kutokuwa na uoga wa pesa. Angalia vile ambavyo una feel pale ambapo unatumia pesa. Ukiwa unalipa kitu, either unalipia bills, supermarket au sokoni, unajisikiaje? Kama moyoni mwako unasema, hey, Mungu wangu, hii pesa, hii buku itarudije? Unakuwa na uoga kutoa hata ile buku. Yaani unajua kabisa mtu anakuuzia kiatu 10,000 na unajua kabisa hichi kiatu kinastahili hii 10,000, ni kiatu kizuri, lakini wewe kwa sababu ya uoga wa kutumia pesa una bageni mtoto, unaomba dada mrembo, unaomba upunguziwe bei mpaka uuziwe buku wakati umeambiwa ni 10,000. Huo ni uoga wa kutumia pesa, na pesa haiwezi kukaa kwako wala haiwezi kuja kwako kama utakuwa hauna uhusiano mzuri na pesa. Haimaanishi ukiwa unafanya kazi unalipwa mshahara milioni 1 basi uitumie yote milioni 1. No, sijamaanisha hivyo, lakini hakikisha hauna ile hisia ya uoga kwenye kutumia pesa. Wakati unatoa pesa, feel happy, feel furaha. Mimi napenda sana kutumia hii sentensi wakati ninafanya malipo au kama ninalipa najua kabisa wow, hii ni pesa kubwa nailipa hapa. Nasema tu kiurahisi like, hey, kila shilingi ninayoitoa inarudi kwangu mara 100. Sema tu hivyo simple. Inakuondolea ule wasiwasi wa kutumia pesa. Inakufanya uiruhusu pesa kuzunguka kwako mara nyingi, yani ije kwako kiasi kwamba unakuwa tena hauna wasiwasi jinsi pesa itakavyokuja, kwa sababu unajua vile unavyoitumia ndivyo inavyokuja kwako mara 100. Badilisha ile hisia ya uoga ambayo inakupata pale ambapo unatumia pesa. Kitu kingine, wanawake feminine hatufukuzii, tunavutia. Ukijiweka kwenye situation ya kuchase, yani ukichase kitu chochote kile, trust me, yani hicho kitu kitaondoka, kwa sababu unavyofukuzia sio asili yako. Wewe asili yako ni kuvutia. Unapoanza kuwa na wasiwasi wa pesa, ni lazima niamke mapema nikachape kazi, lazima nisome PhD, nisome master ili niweze kupata kazi, lazima nifanye hivi. Yani unajipa limitation, unaanza kuichase, kuifukuzia pesa, lazima nifanye hivi ili nitengeneze pesa. Yani unakuwa unaifukuzia pesa, unaifukuzia. Of course Unaifukuza. Lakini ukirelax, ukawa una follow your intuition. Sisi wanawake tuna intuition ndani yetu, yani unakuwa unafanya action zako kutokana na vile unavyojisikia. Sisi wanawake hatutaki tufanye kitu ambacho hatutaki kufanya. Yani hiyo iko simple, kwa sababu tunajua miili yetu ni very powerful. Kuna muda ambao unaamka, yani hutaki hata kuonana na mtu, hutaki kuzungumza na mtu, unataka tu relax. Unatakiwa ufikie kwenye hiyo hatua ya kurelax, ya kufanya kitu ambacho unapenda kufanya, ya kusikiliza mwili wako. Anza kujenga tabia ya kusikiliza intuition yako inasemaje. Acha kuwa na ile mentality ya kwamba lazima nifanye hivi ili nipate hivi, lazima nifanye hivi ili nipewe hichi. Hiyo ni masculine, hiyo ni logically. Kwenye swala la pesa hatutumii logically, tunatumia intuition, vile tunavyojisikia. Leo umeamka umejisikia kurekodi video, rekodi video. Hiyo inaweza kuwa chanzo cha wewe kufahamika na kutengeneza brandi na kutengeneza pesa ambayo itakuja bila kikomo. Sikiliza mwili wako unasemaje. Acha kuwa na limitation. Acha kuipa pesa limitation ya jinsi itakavyokufikia kwako. Unavyoilimit pesa kwamba hey, mimi lazima nisome ndipo nipate pesa, inamaanisha unaipangia pesa jinsi ya kuja kwako. Inamaanisha ukipangia pesa jinsi ya kuja kwako, itakuja kwa hicho hicho kipimo ambacho siku zote hautaweza kuwa na freedom, kwa sababu utakuwa unatengeneza pesa ya kulipa tu bills. Yaani utakuwa unatengeneza pesa kwa ajili ya kufanya hivi. Yaani unashangaa unalipwa sawa mshahara mzuri, lakini hauna furaha. Kwa sababu gani? Una limitation, pesa umeipangia jinsi ya kukufikia wewe. Kwenye manifestation course tulienda very deep, tukasema jinsi ya kulipwa na Mungu mwenyewe, sio kulipwa na wanadamu. Pia angalia vile unavyoongea kuhusu pesa. Lazima usome upate pesa. Unashangaa hata watu wamesoma kibao, wana madegree, wana masters, sijui kitu gani, alafu unaambiwa urudi VETA. Hiyo inamaanisha jinsi gani pesa hauwezi kuipangia jinsi ya kuja kwako. Lazima uiruhusu ije kwako vile inavyotaka kuja, kwa wewe kuwa open kupokea kwenye vyanzo vyovyote vile. Unavyochapa kazi, unavyofanya, yani unavyoipigania pesa, wewe mwenyewe energy yako inakuwa ni ya uchache, inamaanisha una scarcity. Unavyochase pesa inamaanisha hauna pesa. Kwenye huu ulimwengu wa kiroho hautapata kile ambacho unakitaka, utapata kile ambacho tayari unacho. Na kipi ambacho unacho? Kile ambacho unakitaka kiwe kwenye ufahamu wako tayari. Hauwezi kusema nataka pesa, nataka niishi vizuri, nataka niishi soft life, alafu ufahamu wako unasema soft life ni ngumu, soft life haiji kirahisi, soft life lazima nifanye hivi. Hautaweza kupata hicho kitu kwa sababu ufahamu wako una kitu kingine, mdomo wako una kitu kingine. Nini unachokitaka ukiweke akilini, hicho ndo kiwe ufahamu wako, hayo ndo yawe maisha yako. Unapata zaidi ya kile ambacho tayari unacho ukiwa umesha relax kwamba unacho tayari, ukiwa kwenye ile energy ya wingi, ukiwa kwenye ile energy ya kutokuhitaji, ukiwa kwenye ile energy mimi ndio chanzo cha kila kitu. Uko kwenye mahusiano, relationship nzuri, mko happy, watu wanakutongoza kibao, option kila kona unakotoka, lakini ukiachana ukiwa single ni ngumu. Kwa sababu gani? Wanawake wengi hawatoi ile energy kwamba wako happy wakiwa single. Hauna furaha, unasubiria mwanaume aje kwenye maisha yako ndio uwe na furaha. The same thing kwenye swala la pesa. Ukiwa una mindset ya kwamba hauna pesa, pesa ni ngumu kwangu, sina sina sina, of course kitakachokuwa kwenye maisha yako ni hivyo hivyo, sina sina sina. Pesa haitakuja kwako kiurahisi, na hata ukiifanyia kazi ukaipata bado haitakaa kwako, itatafuta njia ya kuondoka. Kwa hiyo hata kama unaenda kununua kitu ukiwa unajua kabisa sasa hivi pesa ya kununua hichi kitu sina kwa sasa, usiseme sina hela, siwezi kununua hicho, sina hela, sina hela, sina. Achana kabisa na hayo maneno ya kusema sina, sina pesa, siwezi kununua hichi kwa sababu sina pesa. No, tumia sentensi kama hii: yeah, kwa sasa hivi nahitaji hiyo simu lakini haiko kwenye bajeti yangu ya kununua, lakini nitainunua hivi karibuni. Sema hivyo, hiyo inakuweka kwenye energy ya wingi kwamba ninavyo tayari, lakini sio kwenye bajeti yangu. Kumbuka tuna deal na mindset. Kama hautakuwa na moyo wa shukrani, pesa haitakuja kwako kirahisi. Inamaanisha hautakuwa na mahusiano mazuri na pesa. Wewe kila siku ukiamka ni una stress jinsi ya kupata zaidi pesa. Hauna hata muda wa kushukuru kwamba umeamka una macho mawili, kwamba umeamka hata una umeme ndani, maji yanatiririka, una breathe air. Hauna shukrani kwamba hata kwenye benki account yako hata una jero, sijui una buku, sijui una shingapi. Wewe unaangalia tu jinsi gani ya kupata zaidi. Bado inakuweka wewe mbali zaidi na kupata pesa. Lazima ujenge ile hali ya wewe kushukuru kwa kila kitu ulichonacho na pia kile ambacho hauna bado.
Kile ambacho unakitaka, anza kushukuru kwa sababu umeshakipata, kwa sababu tumeshasema kila kitu ni mindset. Unavyofikiria ndivyo vinavyotokea. Anza kuandika chini kila siku vitu 30 ambavyo unashukuru kuwa navyo hiyo siku. Aidha umeamka uko vizuri, aidha umeamka haujanyolewa, umeamka una masikio yote, umeamka unapata hewa safi, umeamka umeme upo, community ya wanawake wenzako tupo. Kuwa na shukrani, andika chini vitu ambavyo unavishukuru kuwa navyo wakati huo. Acha tu kuangalia vitu gani ambavyo hauna. Focus kwenye vitu ambavyo unavyo, kwa sababu hivyo ndivyo utazidishiwa. Hata wale wa Biblia wanasema mwenye nacho atazidishiwa, yule asiye nacho hata kama akikipata atanyang'anywa. Yaani hiyo ni very simple and clear. Itakusaidia kuvutia vitu vingi zaidi, hata vile ambavyo haukuzani una uwezo wa kuvivutia. Kwa hiyo kuwa na ile tabia ya kusema asante, kuwa na tabia ya kusema nashukuru. Ukipewa fursa shukuru, sema thank you, asante kwako ziwe nyingi sana. Kwa siku sema hata asante 50. Tafuta hata sababu ya kusema asante, hata kama sio mtu amekupa kitu au amekupa huduma, wewe sema tu asante. Wakati unatembea sema asante, wow, natembea sasa hivi na miguu miwili, asante. Asante kwa vitu vingi. Hiyo inakujengea mazoea, unaashiria Mungu wa ulimwengu wa kiroho kwamba tayari wewe una wingi wa vitu vile ambavyo unataka. Kwa hiyo kuanzia hapo tegemea zaidi. Kitu kingine, jiulize vile ambavyo unaona watu wengine waliofanikiwa, unawaonaje? Either ni watu celebrity, either ni wasanii, either ni watu matajiri, watu mamilionea, unawaonaje? Nini ambacho kinakuja kwako ukiona picha yake, ukiona video yake, ukikutana naye, ukifikiria, unapata hisia gani? Watu wengi unakuta anapata hisia za chuki. Ah, huyu amewezaje? Lazima anajiuza, lazima anafanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye serikali, illegal, lazima atakuwa anauza sijui vitu gani, lazima, yani unakuwa na ile chuki unapoona wengine waliofanikiwa tayari, bila kujua hiyo hali ya kuwa na chuki, hizo hisia ambazo unazijenga baada ya kuona wengine waliofanikiwa zinakusababisha wewe kuwa na mahusiano mabaya na pesa au kuwa na mahusiano mabaya na mafanikio. Yaani hiyo sio kwamba unamkomoa mtu mwingine. Watu unakuta hata kwenye comment mtu ameposti bidhaa yake au ameposti biashara, ana furaha, watu kwenye comment unajiuza, umedanga, sijui kitu gani, chuki chuki chuki. Sio kwamba unamkomoa yule mtu ambaye anacho tayari kile kitu ambacho unajua wewe mwenyewe ungekuwa na furaha ungekipata. No, ni wewe unajiwekea block, unajiwekea uzio wa wewe kufikia hayo mafanikio kama yake au zaidi na yake. Kwa hiyo jiulize, wewe unajisikiaje ukiona wengine waliofanikiwa tayari, either role model wako, either sijui wasanii au yoyote yule, unajisikiaje ukiona watu wanatumia pesa ambazo sio za kwako, pesa zao? Ameenda Dubai, amenunua magari, amemwaga pesa, ametunza watu, sijui amefanya nini na nini. Huwa unajisikiaje? Kama unapata zile hisia kwamba wanachezea pesa, wangepeleka pesa sijui kwa watu, sijui kitu gani, hizo pesa bora hata ungewapa huyu, sijui unatumiaje pesa, unaanza kuwa na ile hali ya chuki au kinyongo kwa sababu ya mafanikio ya mtu mwingine, unajiwekea block wewe kufikia hayo mafanikio au zaidi ya hayo. Kwa sababu gani? Umeshapandikiza ile roho ya kinyongo kuhusiana na pesa, tena pesa ya mtu mwingine, sio hata pesa ya kwako. Je, ya kwako itakuwaje? Kwa hiyo of course moja kwa moja pesa inaogopa. Pesa iseme kwamba iko na furaha kuwa na wewe, kwa sababu siku zote inajisikia happy kuwa na wewe, siku zote inajisikia iko na mtu ambaye anamjali. Fanya assessment kwenye maisha yako, jiangalie wapi ambapo unakwama kutokana na vitu ambavyo nimevimention kwa ufupi. Anza kwa kuwa feminine, anza kwa kujifunza kupokea. Jifunze kupokea sifa, jifunze kupokea huduma, vitu kwa namna moja ama nyingine. Vile unavyopokea ndivyo unavyokaribisha vitu vije kwako zaidi na zaidi. Kama mtu unasifiwa, umependeza, unashindwa hata kusema asante kwa ujasiri. Kama mtu ambaye unajua kweli umependeza, unaanza kublush like, hamna bwana, hii ni mtumba tu nimenunua pale, nimenunua tu buku bwana, hamna. He? Vyote hivyo vinakuweka wewe kwenye hali ya kutokuvutia zaidi, kwa sababu huwezi hata kupokea sifa. Unapokea kwa uoga, unaipangua. Of course usitegemee kupokea vitu vikubwa kama tu sifa huwezi kupokea vizuri. Ngoja nikusaidie dada kubeba hivi, hamna, nabeba mwenyewe, huwezi kupokea. Kwa hiyo kila kitu kinaanza kwenye feminine energy. Hautaweza kupokea kitu kama wewe mwenyewe hauna yale mazoea ya kupokea vitu kwa shukrani, vitu vyote kwa ujasiri, kwa upendo na kwa kujua kwamba unastahili. Kama tulivyojifunza vitu vyote hivyo na bado kichwani kwako hauna ile mindset kwamba nastahili pesa, nastahili kuishi soft life, nastahili kuwa mwanamke feminine, nastahili kutritiwa vizuri, hauna ile mindset kwamba ya kujua unastahili vitu vyote hivyo, Bado utakavyokuwa unafanya ni kazi bure. Lazima ujue unastahili zaidi na zaidi. Unastahili milioni 10 kwa mwezi, milioni 10 kwa wiki, milioni 20 kwa siku. Unastahili. Anza kwa kuwa uhalisia na maisha yako. Angalia maisha yako ya sasa hivi, nini ungekuwa nacho ungekuwa na furaha? Andika chini, kama ni TV, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni vacation. Andika chini vitu ambavyo unajua ukivipata utakuwa na furaha, italeta ile feeling ya happiness. Kila siku viandike vile vitu kama tayari umeshavipokea. Like, hey, ninashukuru sana nimeshabook safari yangu ya kwenda Dubai. I am very happy. Ninashukuru sana nimeamka leo, ninasikia vizuri, ninahisi vizuri, ninapumua vizuri. Tegemea, yani tegemea, tegemea vitu kuja kwako. Usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi kwamba nitapataje, sijui nitapataje, unatafuta, unatafuta. No, kama vile unavyopumua, vuta pumzi. Sio kwamba unajaribu kuvuta pumzi ambayo utaitumia mpaka Jumamosi au utaitumia asubuhi mpaka jioni. No, unavuta tu kidogo kwa sababu unajua sekunde kadhaa utavuta pumzi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ipo. Yaani hiyo hamna mtu ambaye anahitaji kukuambia hicho, ni kitu ambacho unajua. Kwa hiyo ndio maana unavuta, unavuta kidogo, unaiachilia kwa sababu unajua ipo na itaendelea kuwepo. The same thing kwenye swala la pesa. Ione kama ni pumzi kiasi kwamba inakuja na inatoka. Yaani sio kwamba unajaribu kuivuta, uishikilie na kuambia ya kuitumia mpaka Disemba. No, si utapasuka. Kwa hiyo fanya maisha yako kuhusu pesa yawe kama mfano huo. Wote ambao wanataka kujiunga na grupu la wanawake feminine, mawasiliano yako hapo chini, moja kwa moja WhatsApp, kule tunajifunza zaidi. Lakini kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na manifestation na money mindset, unaweza ukabuku private lessons class na mimi ambayo tutakuwa mimi na wewe kukusikiliza. Unataka nini? Una biashara gani? Nini ambacho kinakukwamisha? Nikuulize maswali ambayo yatakusaidia wewe kufungua ufahamu wako kuhusiana na swala zima la pesa. Tukutane wakati mwingine, nawapenda sana wanawake feminine.